Unatazama jukwaa la KTN leo tukiangazia siku ya kuhamasisha umma kuhusu usafi wa hedhi ambayo inaadhimishwa siku ya Jumapili tarehe 28. Na naona jumbe zenu mmeziwasilisha kwa wingi. Mmoja anasema mimi naunga mkono mgeni ambaye ameleta huo mjadala kwa wasichana na wamama. Serikali isaidie wasichana na wamama waingie makanisani na mashule. Mimi nilipata msichana amejificha juu alikuwa ameolewa, akasema alichekelewa na wenzake, nikamchukua kwangu aoge, nikamsaidia, nikampeleka shule. Ni Gentrix kutoka Kitale. Asante sana kwa kumsaidia yule msichana, lakini inasikitisha sana. Mwingine anasema mnaweza pataje hizo taulo za hedhi tafadhali? Tutakuwa tukizungumza na mgeni wetu atueleze wanazisambaza vipi taulo zenyewe. Mwingine anasema naomba umpe daktari, ni mgeni na namba yangu anipigie ama niambie tutawasilianaje tafadhali. Zubeda, naitwa Stella kutoka Taita. Naona pale umetuwasilishia nambari yako ya simu, nitamueleza kwamba apate kuwasiliana nawe. Mwingine anasema pongezi sana, natoka Busia County, Teso North. Tafadhali njoo msaidie wasichana katika maeneo haya ili waweze kuendelea na masomo yao bila kukatizwa. Haswa muweze kuanzisha huo mpango katika maeneo hayo. Unaweza kusikia zile jumbe zinazowasilishwa. Mwingine anasema wasichana wengi wanasikiaga aibu ya kuwaambia wazazi wao wakati wa hedhi. Mimi ningependekeza serikali itilie mkazo kupea wasichana sanitary towels. Mwingine anasema serikali hawajui priorities kwa wananchi wake. Kwa nini condoms zinatolewa bure wakati sodo zinauzwa? Napouliza swali kama hilo napata hata kijibaridi mwilini. Kwa nini hilo halijakuwa priority? Kwamba mipira ya kondomu inatolewa bila malipo, lakini wasichana wananunua taulo za hedhi.
Bure, yeah.
Wengi wao hawawezi hata kumudu kuweza kununua zile taulo za hedhi. Mwingine anasema wazazi wawajibikie wasichana wao. Huyo ni Muthoka. Hajatueleza anatuma ujumbe akiwa maeneo gani. Nitakuwa nikisoma hizi kauli zaidi tunapoendelea na kipindi. Unaposikia kauli za wananchi, wengi wao wanauliza wataweza kupataje sodo. Ni kumaanisha kwamba wengi wao wanaumia, wengi wao wana wasichana ambao hawawezi kupata. Ni mikakati gani ambayo ama harakati zipi mnaziweka, mnazitumia kuweza kuwafikia hawa wasichana? Mnatumia vigezo gani?
Sitaongelelea sana, but Huru iko na app yenye inaelekeza wasichana ama wale wanahitaji pads. Nafikiria tutaiongelea na Wanjiru, then tupate hizo sehemu zenye zinatakikana pads, tuta connect na KTN pamoja na Huru ili
Muweze kuwafikia.
kuwafikia.
Kwa hivyo ni ujumbe ambao utawasilisha kwa wale ambao ni wahusika.
Yeah, nitawasilisha. Yeah.
Huwa zinauzwa hizi pads. Kuna mmoja hapa ameuliza hizo pads ni pesa ngapi?
Kulingana na shirika, hii ni organization na labda vile UNICEF walikuja hawa wakasema wanataka kudonate kwa community, kwa wasichana. So hivyo ndio hawa wanafanya, sababu lazima sinashonwa, kuna wale wameajiriwa pale, so hiyo inadili na ofisi ili wajue kama kuna shirika inaweza taka kusaidia wale watu wako pale mashinani, kama ule wa Busia, tuna shirika sikiingilia ili siode kutoka Huru ili wafikishiwe hizo bidhaa.
Kwa sababu wengi hapo wameuliza maswali kuhusu zinapatikana vipi.
Yeah.
Kuna mmoja hapa anauliza zinapatikana wapi Nakuru, na mwingine hapa vile vile ameuliza zinapatikana wapi na zinauzwa pesa ngapi.
Yeah.
Na mwingine anasema anakasirika sana kwa sababu hapa Kenya kile ambacho tumekizoea ni skando baada ya skando nyingine.
Yeah.
Ni James Mwenda Ntongai akiwa Meru County, maeneo ya Maua. Wewe binafsi unaridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kuwashughulikia hawa wasichana ambao wana mahitaji ya sodo?
Sijaridhika sababu kama vile tu mwenzangu amesema pale, unapata kondomu inapeanwa free. Msichana kwa nini asipewe pads free? Na ndio hiyo nilikuwa nimesema serikali iangalie wamama wasichana wapewe pads for free.
Na ikiwezekana mashirika zingine siingilie, wakubali siingilie na wasiweke tax ili wafanye nini? Wasaidie wasichana na wamama, wasichana wakae shule.
Na kuna sheria au sera ambazo zimewekwa ambazo ni thabiti, ambazo unaona kweli zinalenga kumsaidia msichana na kumwezesha kusalia shuleni hata nyakati hizi za hedhi?
Hapana.
Mm-hmm. Mm.
Hazijawekwa, sababu singekuwa zimewekwa saa hii hatungepatana na wasichana ambao hawako shule, hatungepatana na wasichana ambao wanapata mimba za mapema, sababu anapata tu mimba za mapema sababu amekosa hizo pads. Na tena hatungepata msichana ambaye amekosa kwenda shule for 2 days na hizo siku mbili amekosa lessons za siku mbili, hatungewapata.
Mm-hmm.
Tungepata kila msichana ako shule.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni we are committed, tumejitolea.
Iwe.
Je, unadhani kuna hiyo nia? Kuna kujitolea kutoka kwa serikali au anayejitolea ni nani? Katika
Wanao sorry.
kuna serikali imeonyesha nia au wale viongozi wameonyesha nia kweli, wamejitolea kuweza kuwasaidia wasichana?
Mimi sijaona serikali imejitolea, sababu ukipata wasichana wanapata pads kwa wingi, unapata ni mashirika. Unapata shirika ndio zimeenda pale, NGOs zimeenda ndio zinapeana pads. Unapata vile umepata Huru, umepata UNICEF, umepata kuna shirika juzi ilikuwa inapeana pads, although nimeisahau.
Mm.
Mi naona mashirika, sioni mahali serikali imepeana pads.
Mm.
Na ukipata kwa shule, niko na msichana ambaye ako junior form 1. Walienda shule in February. Mi sijawaona wakiwa wamepewa pads kwa shule, sababu obviously serikali ikipeana pads sinapitia kwa shule, na sijaona hata siku moja.
Na unadhani kwa nini hakuja kuonekana kuwa na hiyo nia au kujitolea na kwa serikali kuweza kuwasaidia wasichana kusalia shuleni?
So Sitaongelea sana, sijui kwa nini serikali itaki kujitolea.
Mm.
Mi nitaapili kwa women reps, sababu hao ndio wanastahili kufikia wasichana na hatuwaoni mashinani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, hatuwaoni.
Na mmoja anasema hapa ukosefu wa sodo kwa wasichana umechangia sana mimba za mapema. Ni Amos Ng'ang'a kutoka Shaga, Taita Taveta. Mwingine anasema kaunti ya Kilifi imezidi kuhusu hilo swala, na tunakumbuka kwamba kuna kipindi hasa nyakati za corona tulishuhudia kwamba kaunti ya Kilifi ilikuwa mojawapo ya kaunti ambazo ziliathirika na mimba za utotoni.
Yeah.
Wasichana wengi ikawa kwamba hawana uwezo wa kurudi shuleni. Mwingine anasema mimi ni Hamza, wasichana huwa wanakuwa na haya sana kuzungumzia swala la hedhi. Nasikiza kutoka Mombasa. Kwa nini inakuwa ni vigumu kwa wasichana? Kwa sababu nimeona ujumbe mwingine vile vile wanasema wasichana wanashindwa kuwaeleza wazazi wao nyakati za hedhi.
Unajua kwa nini wasichana wanakuwa na haya? Sababu jamii itashirikisha watu wote, sababu baba amejitenga, kijana amejitenga, amebaki mama na msichana. Ndio sababu unapata huyu msichana akiambia mama, mama amekosa, huyo msichana ananyamasia pale.
Mm.
Hiyo ndio shida inatokea. So tukielimisha jamii yote, baba, mama, vijana wote, huyu mtoto kijana atajua msichana wetu akikosa pads, hata yeye ako na ruhusa ya kuambia mama ama baba, fulani ako kwa period zake amekosa pads.
Mm.
Na huyu msichana atafanya nini?
Mm-hmm.
Atapata pads, sababu baba alikuwa ameweka 50 mahali, atatoa atanunua pads.
Mm.
So hatujashirikisha watu wote.
Na ninaweza furahi sana nikiona mwanaume anaenda dukani kumnunulia msichana wake pads na bila aibu yoyote, sio kwa sababu ni mambo ya kawaida tu.
Yeah. Yeah. Na hiyo ndio tunataka.
Sijui mbona watu huwa wanadhania kwamba mtu akiwa katika hedhi ni kama
Aibu.
ni kitu cha aibu, eh?
Aibu ama hiyo wacha mimi nisonge kando, huyo ni baba apambane na hali yake.
Mm. Wapambane na hali yao. Na ndio hawa sasa wasichana wanaenda kule nje, wanahadaiwa, wanaambiwa kwamba nitakununulia, twende tupitie chumbani mwangu, alafu kisha nitakupatia shilingi 50 ukanunue.
Yeah. Nitakununulia. Yeah. 50.
Mm.
Hiyo ndio sasa challenges imepata wasichana, lakini tushirikishe kila mtu kwa hili jambo, mwanaume, vijana wote, Tukienda kwa household vile tu tunafanya, twende kwa households, sababu hapo ndio tunaanzia.
Mm. Mm.
Then tukirudi shule, tunarudi shule, tunashirikisha vijana wote, kaeni hapa, wasichana kaeni hapa, tuanze kuwaelimisha kuhusu mambo ya hedhi. Yeah.
Na tunapo vile vile zungumza kuhusu ukosefu wa ajira, nadhani kutengeneza sodo wanawake wengi au watu katika jamii, hata wanaume wakifunzwa namna ya kutengeneza, wengi wao watatengeneza tu, na inakuwa ni rahisi sana kuweza kuzisambaza zile sodo na wao wanapata kipato, sio? Eh?
Yeah.
Wanapata nafasi za ajira.
Kama mahali na pale Huru tuko na vijana wangapi? Wanne. But ukileta pale kijana atakwambia sasa hii ni nini nashona? Atakuuliza hapana, hiyo kazi ni ya wanawake. Yeah. So hata kikazi vijana washirikishwe, waambiwe ukishona pad umesaidia msichana na bado umepata kile utatumia kwako, pato lako utapata pale. Washirikishwe wote.
Na ndio umetueleza mnaenda nyumba baada ya nyumba, wengi mnatumia zile baraza, mabaraza yale.
Yeah.
Mbinu gani tutaweza kuwafikia kila mmoja, kufikia kila mmoja katika jamii na kuweza kuwashirikisha katika mjadala huu?
Unajua kwenda households inakuwa mzuri sana, sababu utapata hii familia yote. Then kwenda kwa shule kushirikisha hawa watoto kwa shule, hiyo ndio inakuwa kubwa sana, sababu tumepata the whole, Tumepata hawa watu wote, tumepata mtoto kijana, tumepata mtoto msichana pale. Haya, na unajua wakati tunaongea kwa shule, unajua wenyewe watatoa maoni zao. Ya, watatoa, watasema mimi siwezi ambia dada yangu ako kwa period, nguo imechafuka. So utapata pale. Na ukienda kwa nyumba ukishirikisha baba, umeshirikisha ule kijana ako ndani, hata ule hayuko shule, lakini kuna kijana mkubwa ambaye haendi shule, maybe ako na kibarua yake, atajua huyu dada yangu anastahili kupata pad. So umeshirikisha watu wote. I think
Na naona kwamba kuna bado tuko mbali kama taifa katika harakati za kuhamasisha umma kuhusu hedhi na kwamba hedhi sio kitu cha aibu. Sababu nakumbuka juzi yule mbunge ambaye alidhalilishwa, akatusiwa, akawekwa katika mitandao ya kijamii na kadhalika, kwa sababu wengi walishangaa, unakuja vipi bungeni na nguo iliyochafuka? Bado watu hawajachukulia kwamba ni kitu cha kawaida cha kibinadamu kufanyika. Ni kwamba ni mafunzo hayapo au ni watu wanachukulia kwa mzaha swala hili, na ni mafunzo ya aina gani ambayo tunahitaji kuyafanya?
Nafikiria ni mafunzo, sababu hata pale kwa bunge wale walikuwa pale wangekuwa wamepata mafunzo, hedhi ni kitu ya kawaida kwa mwanamke, wangemsaidia.
Lakini hawajui kweli jamani, hawajui kwamba ni kitu cha kawaida.
Sasa unaona, wanaona ni kawaida, lakini wanaona hiyo ni mambo ya mama, angejitengeneza akiwa huko, hangekuja akiwa hivyo, unaona. So na ule mama na yeye vile alitembea hakujua vile yako, unaona. So akikuja kuonekana na wale tu, mmoja wake ndio angetoka pale, hata kama ni mwanaume amwambie nguo imechafuka, asimame. Lakini ona wali mchecheli. Wangemwambia mmoja wake wanaume ndio angetoka pale kumwambia. So mi naona hawajaelimishwa, yani society hatujajitokeza kwa hii kitu, ni kama ni ya kila mtu, tumeachia ni ya wanawake na wasichana wao huko. So kumaanisha hata wenye walikuwa pale angepata msichana wake, baada angefanya nini? Angeongea vile tu ameongea pale kwa bunge.
Sasa na huyu ni mtu mzima, unaangalia pale shuleni, tuseme msichana mdogo tu
Yeah.
Yeah.
anakejeliwa namna hiyo, inakuwa ni vigumu sana.
Yeah.
Ndio sababu labda tunashuhudia wengi wakitoroka mashule, hawataki kwenda tena.
Yeah.
Tumeona yule ambaye amesema yule msichana alikuwa amechekelewa akaenda kujificha kanisani.
Si ndio?
Labda wengine inafikia mahali mtu anataka hata kujitoa uhai kwa sababu ya ile kuona soni katika jamii, na ndio kitu ambacho unakitilia mkazo kwamba wengi wameona hizi ni shida za wamama, nyinyi mpambane na shida zenu kule, haituhusu sisi.
Sababu ya yeah. Mama.
Na nadhani tunapoendelea na mijadala kama hii ni kitu ambacho kitaweza kuondoa, kusaidia, kwa sababu ndio kama mwanaume umeona kama ni hedhi, lakini ni msichana wako ataenda kule nje apate mimba.
Kusaidia. Yeah. Yeah.
Mimba nani ataubeba ule mzigo?
Ni baba na mama mko hapo, ingaje mama naye ndiye ataambiwa kwa nini msichana ako na mimba, hiyo ni mziko yako, inabaki kwa mama ndiye atabebana nayo.
Mm.
So wamama, hatutaki mzigo ipaki kwa wamama, tunataka tubebe tukiwa wote, tusaidie watoto wetu tukiwa wote.
Mm.
Hivyo ndio tunataka.
Mm.
Wazee wajue wako na jukumu ya kulinda wasichana, vijana nao wajue huyu ni dada yangu, huyu ni ndugu yangu, tusaidiane.
Mm. Mm. Naam.
Wasiwawachie.
Mm. Na sasa hivi wasichana wako shuleni, shule zimefunguliwa, masomo yanaendeshwa.
Yeah. Yeah.
Nadhani ni kipindi kizuri kuendesha tu hii mijadala, kuweza kuwafikia na kuweza kuzungumza nao wanapokuwa shuleni, na ni muhimu pia mashirika zaidi yajitokeze kuweza kuwasaidia wasichana, ila haki ya masomo ni haki ya kila mmoja. Ni jukumu la serikali kuhakikisha wasichana wote wanakaa shuleni.
Ya kila mmoja wanakaa kwa shule. Yeah. Wakae shuleni.
Mm.
Serikali vile tu nimesema, serikali itoe pads wasichana wapate for free.
Mm-hmm.
Itakuwa imesaidia mali kubwa sana, ipate for free itakuwa imesaidia. Sababu wasipofanya hivyo bado tutapata mimba za mapema na bado wasichana wetu watadrop kutoka shule. Na once mtoto ametoka shule siku mbili tatu amepoteza masomo kubwa sana, sababu atapata wale wengine wako mbele na yeye amebaki nyuma.
Mm. Mm.
Yeah.
Na mmoja hapa ni Coach Ronald kutoka Kabarnet anasema ni jukumu la kina mama washughulikie hilo swala. Hey, Ronald, una mtoto wa kike? Ningetaka kujua iwapo una mtoto wa kike na unamsaidia vipi katika kipindi hiki anapokuwa na hedhi. Kwa sababu vile ambavyo umetoka kusema sasa hivi wanaume wengi wanajua hiyo mzigo ya mama.
Hiyo ni mzigo ya mama.
Mama labda hana kazi, hana kipato.
Ama baba ndiye amepeana. So wakati baba amepeana, kama vile sahii uchumi wa nchi iko ngumu hivi, ulipeana 500 ama ulipeana 400, we umejua ni unga mfuko moja, na hata hiyo unga sukari tutarudi tu kwa nusu. Huyu mama hatatoa pale pesa ya kununulia mtoto wake pale, na ndio hiyo mama atapaki tu hapo katikati, ako na shida, mwanaume amekaa kando.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Na mmoja hapa amezungumzia hili swala la usafi, lakini na inachonikumbusha ni kwamba sio tu kuhusu hedhi, bali pia kuzingatia usafi wakati wa hedhi. Ndio umetueleza msichana hakikisha kwamba ameosha mkono, yeye mwenyewe mwili wake ni msafi, kama ni wa kufua afue taulo yake vile ambavyo inastahili. Lakini wengi pia hawajui ile taulo unapoitumia uipeleke wapi. Ndio kuna hii ya kufua, lakini wale ambao wanaitumia na wengine wao labda hawako maeneo ambayo wana choo, wengi wao hawajui watatupa vipi, namna ya kutupa zile taulo za hedhi, na ndio sababu labda utapita kule unapatana nazo kule viwanjani.
Yeah. Upate zimejaa huko.
Mm.
Ni miaka 5 imepita, nilikuwa natembea Mukuru. Nilikuwa napata pads hii disposal. Ulikuwa unazipata kila mahali.
Mm-hmm.
Hata unapata saa zingine watoto wanachezea, wanasema ngai, but pale nitasema kupitia kwa national government tunaelimisha kama CHVs, tunatembea tukielimisha watu kuwa na dustbins.
Mm.
Afadhali uweke kwa dustbins, alafu kuna vijana wamejitolea kwa community wanapepa hizo takataka wanapeleka mahali wanaweza situpa.
Mm. Mm.
Sio vile ilikuwa hapo nyuma unasipata tu zinatambaa kila mahali.
Mm. Mm.
But hiyo naweza sema kama siwezi sema the whole country, but Nairobi I think tuna Sakaja anajaribu yeah, anajaribu, sipati kwa slums ati kila watu wametupa, sababu hawa vijana hizo dustbins zinachukuliwa na vijana, hata kama utapeana 10 bob, alafu wanaenda wanasitupa, kama ni kuchoma zinachomwa. So hatuko vile tulikuwa hapo nyuma.
Na mmoja anasema hili jambo la hedhi limechukuliwa kuwa si jambo la kawaida.
Yeah.
Nafikiri hasa wanaume tungelichukulia hili jambo kuwa la kawaida, ambapo mwanaume angalau anaweza kwenda dukani akanunua sodo kama vile nguo na bidhaa zingine. Ni ndugu Ayore kutoka gatuzi la Kilifi. Mwingine anasema kusema ukweli, hili ni swala nyeti sana katika jamii. Ni vyema kuelimisha jamii kuhusu swala zima. Mimi hapa mwenyewe ninaathirika sana kwa kuwa nina mzazi mmoja, baba pekee. Niona kama yule ambaye sasa ana baba mlezi ama baba mzazi ni mwanaume peke yake, ataambia nani?
Peke yake ataambia nani? Na anafaa kuambia baba.
Ni swala ambalo ni nyeti sana, tunalichukulia kwa mzaha, lakini ni swala nyeti sana kwa sababu wasichana wengi wanaathirika katika jamii, na ni vizuri kwamba kuna mashirika ambayo yamejitolea kuweza kuwasaidia, lakini tunatumai kwamba serikali itaweza kujukumika. Tunapoadhimisha siku hii, tuone kwamba kuna mipango ambayo imewekwa kuwasaidia wasichana wanapotenga zile fedha za elimu, masomo bila malipo, inafuatanishwa na pads.
Inafuatanishwa na pads.
Naam, na si lazima ziwe hizi za kununua, kutenga bajeti ya kununua pads kila wakati.
Hiyo tu.
Zile ambazo zinaweza kutumiwa zaidi ya mara moja, nadhani itasaidia sana katika kukata ile bajeti, na tunatumai Jumapili watakapokuwa wakihutubu tutasikiza kuona iwapo wanatoa mwelekeo.
Yeah.
Asante sana Jane. Jane Masitsa ni mwanaharakati kuhusu masuala ya usafi wa hedhi.
Thank you.
Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Tulitarajia kwamba tutakuwa na afisa kutoka Wizara ya Afya, lakini kwa sababu moja au nyingine hakuweza kufika. Lakini tutakuwa tukiwashirikisha katika mijadala hii siku zinaposonga. Namwona Ali Manzu upande wa pili na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.